Baada ya serikali ya Marekani kuiweka Tanzania miongoni mwa nchi ambazo raia wake hupaswa kufuata utaratibu wa dhamana ya visa kuingia nchini humo, serikali ya Tanzania imesema itaendelea na majadiliano na nchi hiyo kidiplomasia kutafuta suluhu. Suluhu hiyo ni yenye usawa, heshima na maslahi ya pande zote mbili kwa kuzingatia uhusiano mzuri wa nchi hizo mbili uliodumu kwa zaidi ya miongo minne. Hapo jana Oktoba 8 mwaka huu 2025, serikali ya Marekani ilitangaza uamuzi huo ikitaja mataifa ambayo raia wake watalazimika kuweka visa zao kama dhamana watakapolitembelea taifa hilo. Nchi hizo ambazo zitapaswa kufuata utaratibu huo ni Tanzania, Mauritania, Mali, Sao Tome, Gambia, Malawi na Zambia. Utaratibu huo utahusisha raia wa mataifa hayo watakaokwenda Marekani kufanya biashara au shughuli za utalii. Utekelezaji wa utaratibu huo mpya wa Marekani kwa mataifa hayo utaanza Oktoba 23 mwaka huu, na tayari serikali ya Tanzania, pamoja na kueleza hatua inazochukua, imewataka wananchi wake kuyatekeleza masharti hayo. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa Jumatano Oktoba 8 mwaka huu na serikali ya Tanzania kupitia kwa msemaji wake Gerson Msigwa, imeeleza kuwa uamuzi huo umefikiwa wakati majadiliano kuhusu masuala ya uhamiaji yakiendelea baina ya mataifa hayo mawili. Pamoja na hatua ya Marekani kutangaza kuanzisha utaratibu wa dhamana za visa kwa raia wa Tanzania watakaoomba visa tajwa hapo juu, serikali inapenda kuhakikishia umma kwamba itaendelea na majadiliano hayo na serikali ya Marekani kwa njia za kidiplomasia ili kutafuta suluhu lenye kuzingatia usawa, heshima na maslahi ya pande zote mbili kwa kuzingatia uhusiano wetu mzuri uliodumu kwa zaidi ya miongo minne, imeeleza taarifa hiyo. Msigwa kupitia taarifa yake amesisitiza kuwa uhusiano wa Tanzania na Marekani umejengwa katika misingi ya urafiki, ushirikiano na kuheshimiana kwa muda mrefu, na hivyo hatua hiyo itabadilisha dhamira ya Tanzania ya kuendeleza uhusiano mzuri na nchi hiyo kwa manufaa ya pande zote. Kwa sasa wananchi wanaombwa kuendelea kufuata taratibu za kawaida za maombi ya visa kupitia ubalozi wa Marekani nchini Tanzania na popote ambapo Mtanzania mwombaji wa visa husika atakuwepo. Serikali itatoa taarifa zaidi kuhusu suala hili pindi mazungumzo yanayoendelea yatakapofikia hatua nyingine, taarifa hiyo imeeleza. Marekani katika taarifa yake ilieleza kuwa raia au mtu yeyote mwenye uraia wa nchi kati ya zilizoorodheshwa ambaye atastahili kupata visa ya B1 na B2 anatakiwa kuweka dhamana ya dola za Kimarekani 5,000, 10,000 au 15,000. Kiwango hicho cha dhamana kitaamuliwa wakati wa mahojiano ya maombi ya visa. Mwombaji atatakiwa kujaza fomu ya idara ya usalama wa ndani, Department of Homeland Security, yenye namba 1-352, na waombaji lazima wakubaliane na masharti ya dhamana hiyo kupitia malipo yatakayopaswa kufanywa kwa njia ya mtandao ya idara ya hazina ya Marekani. Sharti hili litatumika bila kujali sehemu au nchi ambayo mwombaji anaomba visa, taarifa hiyo imefafanua. Marekani imefafanua kuwa masharti kwa waombaji wote wa visa ambao wameweka dhamana ya visa wanapaswa kuingia na kutoka Marekani kupitia vituo maalum. Kutokuzingatia masharti hayo kutasababisha muhusika kukataliwa kuingia nchini humo au kuondoka bila kurekodiwa ipasavyo. Maeneo yaliyoainishwa kuwa ndiko wahusika watapita au kutumia ni uwanja wa ndege wa kimataifa wa Boston Logan BOS, uwanja wa ndege wa kimataifa wa John F. Kennedy JFK na uwanja wa ndege wa kimataifa wa Washington Dulles IAD. Mtazamaji, ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Andika maoni yako katika sehemu ya ujumbe hapo chini. Like na subscribe pia ili uwe wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.